Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Ni Jumamosi ya Oktoba 5, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Lakini habari kubwa tulionayo hii leo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Zambia Edgar Lungu kuzindua kituo cha huduma kwa pamoja Tunduma na Nakonde, kituo ambacho kimejengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 14. Taarifa hii itakujia hapo baadaye, lakini kwa sasa tuanzie huko mkoani Arusha ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji jijini Arusha kwa kushirikiana na kikosi maalum jeshi hilo limefanikiwa kupata mwili wa kijana Samuel Mhina aliyezama katika ziwa Momela kufuatia dhoruba kali ya upepo ulioambatana na vumbi hivi karibuni jijini Arusha na kusababisha taharuki katika baadhi ya maeneo. Kutoka Arusha, Hababi Mohamed ameandaa taarifa hii inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Akizungumza na Clouds TV, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi Semtana Yusuf amesema kukosekana kwa vifaa vya kisasa, tope, giza na miamba hatarishi katika ziwa hilo kulisababisha kutumia muda mrefu kufanikisha zoezi hilo.
Kwa leo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa baada ya kupata hii changamoto ya kutokuwa na vifaa. Tuliomba ofisi ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kutupatia wale wataalamu maalum wa kuweza kuzamia na vifaa maalum ambapo vipo makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kiukweli ni shukuru ofisi ya Kamishna Jenerali kwa kuweza kutupatia wataalamu wawili ambao waliweza kuja kwa haraka na kuweza kufanya zoezi hili kuwa jepesi.
Kamanda Semtana akatoa rai kwa wananchi pamoja na waongoza watalii katika maeneo ya maziwa na mito.
Watu wengi wanaoendesha tasnia hii ya utalii especially kwenye maziwa au mabwawa kama hili ambalo limetokea ajali, wanatakiwa wawe na vifaa maalum, lakini pia wale wanaowaongoza wale watalii wawe na taaluma ya kuweza kuogelea, lakini pia wawe na taaluma ya kuchukua tahadhari.
Saidi Sekibojo ni kiongozi wa kikosi cha uokoaji akizungumzia zoezi hilo.
Maji yenyewe yametuama kwa muda mrefu, kwa hiyo yanafanya ya kwamba uwezo wa kuona ni mdogo sana, kiasi kwamba katika utafutaji inabidi utumie mikono sana kwa kupapasa. Lakini pia eneo lile lina miamba mingi mno kiasi kwamba ilikuwa inahatarisha hata hali ya kiusalama.
Nao ndugu wa marehemu hawakusita kuishukuru serikali ya mkoa huo kwa kutimiza wajibu wake, huku mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akiwataka wananchi kuchukua tahadhari wakati wa majanga na dhoruba.
Tunashukuru jitihada za wale wazamiaji ambao walitoka Dar es Salaam walizozifanya kwa siku ya leo, zimeweza kumuibua akitokea chini huko, unaona, na kuweza kumtoa nje.
Tusisubiri matukio yatokee ili tuchukue tahadhari. Ni waombe wa Tanzania na wananchi wa wilaya ya Arumeru tuchukue tahadhari katika jambo lolote. Hatujui upepo utakujaje, hatujui tatizo litakujaje, lakini itoshe kusema kwamba tunahitaji kuchukua tahadhari muda na wakati wowote.
Mwili wa kijana Samuel Mhina ulizama kwenye maji Oktoba mosi kwenye ziwa Momela na kuchukua takriban saa 72 kabla ya kuopolewa na kikosi maalum.
Kutoka Arusha sasa tuelekee mkoani Kagera kwenye fursa. Huko Renata Elias Nestori mwenye umri wa miaka 25, huyu ni mfugaji wa samaki aina ya kambale. Yeye amevuta hisia na kukuna vichwa vya watu kwenye kongamano la fursa ambalo limefanyika mjini Bukoba kutokana na wazo lake la kufuga samaki hao ambao wanatumika kama chambo cha kuvulia samaki aina ya sangara ndani ya Ziwa Victoria. Kutoka Kagera, Benson Eustace ametuandalia taarifa hii inayosomwa hapa na Salum Mwenye Mkuu.
Wakati Wanakagera na wapenzi wa burudani kutoka ndani na nje ya mkoa huo ambao toka mchana wameanza kuelekea uwanja wa Zimbihile ulioko wilayani Muleba ili kukata kiu ya burudani ya Tigo Fiesta 2019. Kabla ya burudani hiyo kumetanguliwa na kongamano la fursa ambalo limefanyika katika mji wa Bukoba na kuhudhuriwa na viongozi na wadau mbalimbali, ambapo binti Renata amefungua mwanga kwa kuonesha fursa aliyoibaini baada ya kuhitimu masomo yake.
Ndani ya miaka 3 pale SUA nimesoma si chini ya kozi 32. Je, katika kozi zote za 32 hakuna hata kitu kimoja ambacho mimi kama mimi naweza kukitumia ikawa fursa kwangu? Basi ndo nikaanza kutafakari. Nikatafakari kuna ziwa, nimesomea, nimejifunza ufugaji wa samaki, management, kila kitu. Ni kitu gani naweza kufanya? Basi nikaweza kuona kwamba ufugaji wa samaki aina ya kambale kwangu mimi ndo itakuwa solution yangu.
Kutokana na ubunifu wa binti huyo wa kufuga samaki aina ya kambale na kuwauzia wavuvi kwa ajili ya kuvulia samaki aina ya sangara, mkurugenzi wa utawala na fedha wa Brela, mkurugenzi wa fursa na mkurugenzi wa maudhui wa CLOUDSMEDIA Group wamesema watamwezesha ili aweze kufikia malengo yake.
Huyu anastahili kwenye kampuni, na kwenye kampuni gharama zake zinaanzia kwenye maandalizi ya memorandum na gharama za usajili. Kwa hiyo nafikiri tutakaa naye ili tujue yeye katika hicho anataka tumsaidie nini. Akisema tumsaidie vyote, tupo tayari.
Inaitwa Business Clubs na mikoani. Kwa naamini yeye atakuwa mmoja kati ya waanzilishi wa Bukoba. Lakini pia kwenye School of Excellence ile program mwaka mzima fursa itamgharamia. Asante sana.
Kama unavyofahamu, shughuli yetu kubwa kama Clouds ni kufungulia watu dunia wao wanachotaka. Sisi tunaifungua uamuzi wa dunia yako ni wewe mwenyewe. Tunakupa guarantee, nakupa guarantee kwamba Clouds hususan kipindi cha 360, Power Breakfast na vingine ambavyo vina mlengo wa kijasiriamali vitakupa exposure ambayo itakusaidia kupanua wigo wako.
Kupitia kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewataka Wanakagera kutafakari na kujiuliza wapi wanakwama, lengo likiwa ni kuzitumia fursa zilizopo Kagera na kutafuta suluhisho la kuyafikia masoko yaliyozunguka mkoa huo.
Sioni hasira ya Wanakagera, sioni hasira ya Wanakagera na Watanzania wengine kutumia fursa tulizonazo kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Kwa rai yangu, tutumie platform hii tujiulize kwa kina kabisa kutoka kwenye nafsi zetu, tunakwama wapi? Hebu tutoke Kagera twende tuangalie masoko nchi jirani. Tumesema maeneo haya yote yanazunguka ni karibu kwenda Dodoma. Kuna watu zaidi ya milioni 190 kwenye ukanda huu. Kwangu mimi hayo ni masoko.
Baada ya kutoka kwenye fursa mkoani Kagera, tuelekee mkoani Mtwara, ambapo Mtwara huko tatizo la uhaba wa maji katika kijiji cha Chingolola kata ya Mbawala halmashauri ya wilaya ya Mtwara limetajwa kama kisababishi cha kuzuka ugomvi baina ya wakazi wa kijiji hicho na wenzao wanaopakana nao kutoka vijiji vya halmashauri ya mji wa Nanyamba. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Juma Mohamed.
Inatajwa kuwa ni umbali wa kilomita zaidi ya 2 kutoka katika makazi ya watu wa kijiji cha Chingolola mpaka yanapopatikana maji wanayotumia kwa ajili ya kunywa na matumizi mengine. Licha ya maji hayo kuwa ni ya bwawa, lakini yamegeuka lulu kwa wananchi hao, huku wanawake wakilazimika kubaki majumbani kwa amri za waume zao kutokana na kuhofia kupokea vipigo pindi zinapoibuka vurugu za kugombea maji kama wanavyoeleza.
Tunakunywa maji alafu tunapatiwa homa ya kuharisha, kutapika.
Yani ile mbaya. Yani magonjwa hayo hapa yapo kila siku, ugonjwa kutapika, kuharisha, aidha hata damu ajili ya maji.
Medi la kutimbuka tukanateka kutimbuka meni wahamu machinga mene tuwe na adhabu adhabu tuwa mahe ni maadhabu tabu ya medi kulichinga kuya wewe tuwa mahe tuwe na shida kabisa.
Kunakuwa na vurugu katika harakati za kila mtu anataka awahi kwa wakati apate hayo maji. Inafikia hatua migogoro, magomvi yanatokea. Inafikia hatua hadi sasa hivi wanawake nao hawafiki.
Malalamiko ya wananchi hao yanamfikia mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia, ambaye amefika kijijini hapo kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero za wananchi.
Katika visima 15, 14 tulikuta maji ya kutosha, lakini kisima kimoja maji yalikutwa hayafai kwa matumizi ya binadamu. Visima vitatu vilikutwa maji hayatoshi. Kwa hiyo kuna swala la kurudia, lakini ikishindikana baada ya kurudia, tutahakikisha tunaimarisha mradi wetu wa maji wa Mbawala ili ulete mpaka
Kuhusu ukosefu wa zahanati kijijini hapo, mbunge huyo amewataka wananchi kuanza mchakato wa awali badala ya kuisubiri serikali.
hata ufiwe na mwanao ufiwe na babako, kama mwenyewe hujaanza kulia, akija jirani hawezi kulia. Yaani wewe mwenyewe usipolia, jirani haanzi kulia. Ukianza kulia wewe na jirani watakukimbilia kujua kuna nini. Mimi naomba muanze kulia hii zahanati na shule, na sisi tukija tutawasaidia.
Bado upatikanaji wa maji safi na salama sio wa kuridhisha katika maeneo mengi ya vijijini mkoani Mtwara ikilinganishwa na maeneo ya mjini.
Hiyo ni taarifa yake Juma Mohamed kutoka Mtwara, ambayo hapa studio imesomwa na Rahel Chizoza. Turejee sasa katika ile taarifa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Zambia Edgar Lungu kuzindua kituo cha huduma kwa pamoja Tunduma na Nakonde kilichojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 14, ambapo kwa kauli moja marais hao wamekemea urasimu wa watendaji unaochochea vikwazo vya kibiashara kwenye forodha. Haika Sanga kutoka Songwe amefuatilia uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake.
Kituo cha huduma kwa pamoja mpakani Tunduma na Konde Tunduma kimezinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Jamhuri ya Zambia. Kubwa ambalo wamelizungumza ni ushirikiano kati ya nchi hizi mbili na kuona namna gani wanaweza wakaboresha uleri ya Tazara ambayo imekuwa ikisafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda nchini Zambia.
Serikali ya Tanzania inayo dhamira ya dhati kukuza zaidi ushirikiano wetu kiuchumi. Sisi ni majirani lakini pia ni ndugu, kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani the blueprint for regulatory reform to improve the business environment.
Agreement on 7th June in the year 2010, significant progress has been made towards establishing a one-stop border post at Nakonde Tunduma border.
Awali vituo vya kutoa huduma mipakani vilikuwa vikitegemea baina ya nchi na nchi na hivyo kutokuwa na mawasiliano madhubuti baina ya vituo vya nchi mbili mpakani. Wakati ujenzi ukiendelea, taasisi zilizopo mpakani Tunduma na Nkonde zilianza kutoa huduma kwa pamoja kwa utaratibu huu, ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa wataalamu wetu.
Awali Mheshimiwa Rais amezindua miradi miwili, ujenzi wa hospitali ya wilaya katika halmashauri ya mji Tunduma, lakini pia barabara ya kutoka Mpemba kwenda Isongole yenye kilomita 50.3.
Hospitali za wilaya tulikuwa tumepanga 67, sasa zimefika 69. Pongeza wote waliobuni mradi huu, pia na wabunge, kamati inayohusika na mambo ya afya kwa kuhakikisha kwamba hospitali hii inajengwa. Ninashukuru kuwa shahidi mmojawapo wa Wanatunduma kuja kuweka jiwe la msingi.
Ya Mheshimiwa Rais kuzindua miradi katika halmashauri ya mji Tunduma mkoani Songwe, nazungumza na wananchi wa mkoa huu kuona namna gani hii miradi inatija kwao.
Kufungua one stop border post, mimi nafikiri ni jambo zuri sana, lakini pia nimeridhika na hotuba pia ya marais wote wawili wamejaribu kuzungumzia hali halisi ya ushirikiano, lakini pia wameasa wananchi wa pande zote mbili waendelee kushirikiana. Hilo ni jambo jema sana.
Hii custom na fursa kwa sababu ya biashara pamoja. Ni kituo cha afya ambao utaepukana kwenda Vwawa, tabaki tutatibiwa hapa hapa.
Wa rais kwa kweli nimefurahi sana. Imeingizia kipato kwa sisi hapa tulio mpakani.
Shukran sana Haika Sanga kutoka huko Songwe. Waumini wa dini ya Waadventista wa Sabato wameungana na makundi mbalimbali yaliyotengwa katika jamii wakiwemo wanaotumia dawa za kulevya katika misa maalum ya kuyatia moyo makundi hayo na kutoa rai kwa wengine kuwajali watu ambao wanaonekana kutokubalika katika jamii. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Kulingana na vitabu vya dini, Mungu aliumba dunia kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, na hii ndiyo maana halisi ya Sabato.
Maandiko yanatueleza kutokana na siku ya kwanza, siku ya pili Mungu aliumba nini, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita. Na siku ya saba ni kwamba Mungu alistarehe baada ya kuona kila kitu kiko sawa kabisa, na ndiyo maana ikawa ni siku ya Sabato.
Ili kuadhimisha Sabato na makundi mengine, Waadventista wa Sabato wa kanisa la Magomeni jijini Dar es Salaam wamejiwekea utaratibu kama anavyoeleza mchungaji wa kanisa hilo Baraka Butoke.
Kuifikia jamii inayotuzunguka, kuabudu pamoja nao, wafahamu tunavyoabudu, wafahamu tunachokiamini, lakini zaidi kufikia makundi ya watu ambayo jamii imewaacha nyuma.
Mchungaji wa kanisa hilo na mmoja wa waumini akatoa rai kwa jamii.
Wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa makanisa ni kwamba wale ambao wamekataliwa na jamii, hawa wanaweza kuwa familia yetu.
Watu wote wanamhitaji Yesu, watu wote wanamhitaji Mungu, na ndiyo maana tukaona kwamba hakuna sababu ya kuwatenga hawa watu wote, lazima tuweze kuwafikia.
Wawakilishi wa makundi waliohudhuria misa hiyo nao wakanena.
Sisi ambao tumekuwa tukitumia hivi madawa ya kulevya au vitu ambavyo vinasaidia kukandamiza hisia, jamii imekuwa imetuona sisi ni watu wa tofauti, unaona. Kwa hiyo sisi tumepata mwamko na moyo, tumeona kama jamii bado inatujali.
Nimewaleta mimi wageni watatu, wageni wangu wote wamepewa Biblia na wamekula, wamefurahi. Kwa hili tendo la Sabato ni tendo la shukurani sana kwa Mungu, na Mungu azidi kuwabariki.
Wakati taasisi ya utoaji wa huduma za afya ya Aga Khan Tanzania ikitambulisha miaka 5 ya utoaji wa huduma za vipimo kwa kutumia mashine ya nyuklia, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza namna gharama za vipimo zinavyokwamisha kutolewa kwa matibabu sahihi. Taarifa zaidi na Jacqueline Kombe.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, ugonjwa unapojulikana ndipo matibabu sahihi yanapotolewa. Lakini kwa baadhi ya Watanzania, gharama za vipimo zimekuwa ni kikwazo kwao.
Taasisi husika zinazohusika na mambo haya ya kuhakikisha vipimo kama mahospitalini, Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wanaosikiliza, basi wajaribu kuangalia hili swala vizuri ili vipimo viweze kuwa katika gharama za chini, watu waweze kuafford kupima.
Serikali basi ingeweza hizi bima hizi za afya waziteremshe chini, alafu wafanye kwema kusubsidize, kuongezea gharama pale serikali ilipe, alafu mwananchi alipe chini kabisa ili aweze kumudu kutibiwa.
Wakati wakieleza hayo, mkurugenzi wa tiba na afya wa taasisi ya Aga Khan Dr. Ahmed Jusabani anaeleza kutimiza kwa miaka 5 tangu waanze kutumia mashine ya kupimia ya nyuklia.
Katika miaka 5 iliyopita tumepima wagonjwa zaidi ya 800. Asilimia 99 ya wagonjwa ni katika magonjwa ya moyo, figo, mifupa, thyroid na mfumo wa lymphatic.
Dr. Jusabani akaeleza magonjwa yanayoweza kupimwa na kipimo hicho.
Hakuna teknolojia yote nyingine inaweza ikakupatia majibu katika magonjwa ya mfumo wa lymphatic. Vile vile kwa watoto wachanga wanaozaliwa kuna magonjwa ambayo pia yanahitaji kuchunguzwa, ni teknolojia hii tu inatumika.
Dr. Jusabani ametoa rai kwa madaktari kutumia kipimo hicho cha nyuklia ili kubaini maradhi yanayowakabili wagonjwa na kuwapa tiba sahihi.
Na shabaha ya leo imefika katika kata ya Kitangiri, manispaa ya Shinyanga, kwa Bi Happiness Makala mwenye binti yake Rogat Makala ambaye anasumbuliwa na tatizo la mkojo kuingia kwenye njia ya homoni na kupelekea ngozi yake kubadilika. Kasisi Costa kutoka Shinyanga huko ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Asia Matona.
Ugonjwa huu umekuwa ukiniathiri kwamba nakuwa sina utulivu darasani, kwa sababu nakuwa na muwasho sana na siwezi kukaa kwenye sehemu yenye joto. Kwa hiyo ni lazima nitoke hata nje ya darasa nivunje vipindi kwa ajili ya kwenda kupata walau hewa.
Ni kilio cha binti Robert Makala ambaye amekuwa akisumbuliwa na tatizo la mkojo kuingia kwenye njia ya homoni na kupelekea ngozi yake kubadilika. Robert anaeleza tatizo la ugonjwa wake, namna linavyomwathiri na kupelekea hata kushindwa kutimiza shabaha yake ya kusoma kutokana na hali inayomkabili. Happiness Makala huyu ni mama wa Robert ambaye anaeleza mwanaye alizaliwa mzima wa afya na namna tatizo lilivyoanza.
Alizaliwa katika hali nzuri, wala hakuwa na tatizo, lakini baada ya miaka miwili tatizo likaanza kujitokeza katika ngozi. Lianza kuonekana kwamba ngozi kukakamaa na kuwa ngumu na muwasho mkali. Tulianza matibabu katika hospitali ya Kigoma bila mafanikio. Hatimaye mzee akaomba uhamisho kwenda jirani na hospitali kubwa. Tukapata uhamisho tukapelekwa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Binti akaanza kutibiwa hospitali ya KCMC. Ametibiwa kwa muda mrefu bila mafanikio.
Kwa mujibu wa mama Robert, madaktari wamebainisha kuwa mtoto wake ana tatizo hili.
Mkojo unaingia kwenye njia ya homoni. Kwa hiyo homoni inapoachiwa mwilini inabeba na zile sumu za mkojo, inatokea kwenye ngozi. Ndio hicho ambacho kinamwathiri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukapata ushauri kwamba aweze kutibiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu inaweza kabadilika na kuwa saratani ya ngozi.
Licha ya kuhangaika kumsaidia matibabu, lakini imefika muda ambao mama huyo ameshindwa kutokana na mumewe aliyekuwa akimtegemea kufariki kwa ajali ya basi wakati akimpeleka binti yake kupata matibabu.
Bahati mbaya 2007 tarehe 3 mwezi wa 10 walisafiri mme wangu pamoja na binti kumpeleka hospitali. Kufika maeneo ya Logie, mji wa Babati, wakapata ajali kwenye basi la Bedui, wakafariki watu wengi, mmoja wapo na mume wangu akawa amepoteza maisha pale. Inaniathiri sana kwa sababu kila ninachokitafuta, yani kila fedha ninayotafuta inaelekea hasa kwenye matibabu ya binti huyu. Kwa hiyo kiasi ambacho siwezi kufanya kitu chochote cha maendeleo zaidi ya matibabu ya mtoto.
Magdalena Mishashi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Busulwa, kata ya Kitangiri, anaeleza hali ya familia hiyo.
Anatafuta msaada kwa ajili ya binti yake, na nimekuwa nikimwelekeza baadhi ya sehemu, labda nenda sehemu fulani ukaongee na watu fulani kuhusu tatizo la binti yako, tuone itafikia wapi, labda watakuchangia kiasi kadhaa ambacho kidogo kitakusaidia katika matibabu yake. Lakini inavyoonekana mchango unakuwa ni mdogo, haukidhi ile bili ya yale matibabu.
Kwa mujibu wa madaktari, tatizo la Robert kadri linavyozidi kuchelewa kupatiwa matibabu linaweza likamuathiri zaidi na kupelekea kupata kansa. Unaweza kusaidia kurejesha tumaini la Robert la yeye kuweza kusoma na kutimiza ndoto yake kupitia namba 0764206669.
Mtazamaji, natumai umemwona binti Robert Makala jinsi ambavyo anateseka na maradhi. Kwa hivyo wewe mwenye moyo wa huruma unaweza kumsaidia kupitia nambari hiyo ya simu ambayo inaonekana hapo mbele ya runinga yako. Taarifa hiyo inahitimisha Habari Tanzania, na sasa hebu tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Mwaka 1975 baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha vyuo vya maendeleo ya wananchi vipatavyo 54 nchini kote. Wazo la kuanzisha vituo hivyo ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kupata nafasi ya kujifunza ufundi stadi wa magari, uwashi na useremala kwa vitendo. Miongoni mwa vyuo hivyo ni hiki chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi kilichopo mji wa Masasi mkoani Mtwara. Lengo la Mwewe sio kuwaonesha nyie wanafunzi zaidi ya 200 waliopo hapa, ila ni huu uchakavu wa nyumba za walimu ulivyo. Moja ya nyumba hizo ni hii ya wakufunzi ambayo ukiiangalia kwa juu utaona viraka hadi kwenye mabati, yaani bati zimetoboka kama nyavu za kuvulia samaki. Hehe. Ukija kwa chini unakutana na nyufa hizi unazoweza kusema ni utandu wa buibui, ambapo mtu wa nje akiamua kuchungulia ndani anaona kila kilichomo. E bana, wahusika mnaosimamia chuo hiki, hebu oneni aibu kidogo. Nyumba hii tangu ijengwe zama za Mwalimu Nyerere haijarekebishwa hadi leo. Mnataka hadi ziwaangukie wanafunzi ndio mjenge mpya? Jamani, kwa hadhi walionayo wakufunzi hawa na nyumba wanazoishi, Mwewe anaona wahusika hamtendi haki na mnatakiwa kuchukua hatua za haraka ili kuwarudishia morali ya kazi. Kutoka halmashauri ya mji wa Masasi mkoani Mtwara, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Haya, hilo ndo jicho lake Mwewe hii leo. Tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.